Na lisemalo lipo.
Huyu Benchikha.
Umeelewa? Na niliwaambiaga mimi jamani, Robertinho anafukuzwa huyu, lakini Mike hizi mtazirudisha. Kumpata Robertinho ni mwalimu mkubwa sana. Umeelewa? Tatizo wao wanaangalia ma CV. Umeona sasa? Tayari na nilishawatahadharisha nani huyu Benchikha namfahamu vizuri. Benchikha kususa akawii. Benchikha kukuachia timu akawii. Huyu hataki hivi kona kona. Huyu anataka straight road away. Ndio anachohitaji Benchikha. Tayari huyu Benchikha anaondoka. Mimi nakwambia ni mwalimu mkubwa sana huyu. Tatizo hii ni tochi, ila hii tochi betri mbovu. Unanielewa maana kusema betri mbovu?
Kuna maana gani hapo Mr.
Betri zake, betri alizopewa zile mbili zile mbovu. Betri zinavuja zile.
Fred Michael Jobe.
Umeelewa? Zile betri sio nzima. Betri zile zinatakiwa ziwekwe kwenye chaji kwanza. Hasa hii betri moja hii inatakiwa iwekwe kwenye chaji. Ile betri ikiwekwa kwenye chaji ikipata chaji ni nzima. Ila inahitaji muda.
Ipi hiyo?
Hii Fred Michael, betri ile, betri iliyoandikwa Fred Michael.
Hii Fred Michael.
Ile betri kama Cobline, kama inapata muda inawekwa kwenye jua, sola ikaingia mle ndani, ile betri itakuja kufanya kazi. Lakini betri nyingine hii haifai, hii inavuja kabisa. Kwa ndio maana Robertinho apende kuzitumia hizi betri. Umeelewa eh?
Benchika.
Kwa sababu zinaweza nani Mr. Benchikha apende kuzitumia kwa sababu hizi betri zinaweza zikaozesha nini betri zingine na zinaweza zikaozesha tochi. Kwa hiyo mimi ninaomba hii tochi ni nzima isipokuwa betri ndio mbovu. Sasa utafukuzwa walimu mpaka lini? Yanga wenzetu wamefanikiwa, walikana na Solid Nabi misimu miwili na nusu.
No.
Wakatengeneza timu yao. Umeelewa? Yaani wao watafute tatizo ni nini? Wajitathmini wao. Wasiwarudie walimu, wachezaji hakuna. Timu ya Simba hii ni nzima. Asiwe tu God, mimi nakwambia. Ile timu ile haina tatizo lolote. Utawala unatakiwa ukae vizuri na wachezaji wao warudishe morali za wachezaji, mashabiki warudishe morali zao, tayari wabustiwe tu wachezaji wawili watatu. Uhalisia wa timu utaiona. Simba ni timu kubwa sana. Umeelewa? Lakini kwa sababu uongozi unaenda na miamko miamko, ndio matokeo yake inapelekea vitu kama hivi. Lakini kiuhalisia yule kocha Benchikha hana tatizo lolote. Wajitathmini wao. Yaani wao ndio wanatakiwa wajitathmini wao. Mimi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Pizo Mauzo. Yuko Tandahimba, huyu mwamba. Ndio mwamba ambaye ananiwezesha sasa hivi. Umeelewa bwana? Ndio maana unamuona JB anatamba, anaongea. Mimi sasa hivi nikitaka hela jezi, napiga simu tu Tandahimba kwa mwanangu Pizo. Na kesho naenda kupokea korosho kilo 100. Korosho unajua bei yake?
Ziko juu sana.
Kilo moja 20,000, ananiletea kilo 100. Umeelewa bwana? Sasa unafikiri mimi vitu ninavyoongea vya mchezo, mimi naongea vitu, mimi naijenga Simba. Yule anayeona mimi mpumbavu anaona mpumbavu, lakini watu wanaonielewa. Kama huyu mwamba Pizo Mauzo huyu, mzee wa Tandahimba. Umeelewa bwana? Huyu mwamba huyu ananielewa vibaya sana. Na ananihitaji sasa hivi niende wangu wapi? Niende wapi? Nende Tandahimba huko. Watu wananiita huko Tandahimba, mikoa kibao, Mwanza. Umeelewa, wananihitaji. Muso blazangu yuko Tanga. Muso mzee wa Tanga huko. Naye vile vile ni mtu wa Yanga, kia ananiambia njoo mwanangu unaujenga mpira wa Tanzania. Kuna blaza mmoja Asmani mzee wa Bumbuli, meneja wa nani wa January Makamba, jana akanipigia simu. Ananiambia mwanangu unaijenga Simba sio mchezo. Umeelewa, mzee wa Bumbuli huyu.
Wale wanaosema kwamba GB anaiponda Simba, kumbe anaijenga.
Mimi naijenga Simba. Simba mimi ndo furaha yangu. Mimi ningetaka kuiponda Simba ningechukua kwanza hela. Alafu ndo ningeiponda Simba. Mimi nikiamua kuiponda Simba hata la mtu watanitafuta na mabunduki hao. Swali nitafuta wala kaniweka ndani watanitafuta na mabunduki. Umeelewa? Mimi nazungumza uhalisia. Mimi ile kwenda polisi sio kwamba nimekwenda polisi eti kwa sababu nimewatoka na viongozi sio na kauli. Na ndio maana nimemheshimu nani? Nimemheshimu kamanda wangu Silo. Kwa sababu nimeenda pale amenieleza, amenifunda, bwana mwanangu ongea kweli unavijenga hivi vilabu vya Tanzania, lakini hii kauli ulivuka mipaka imeleta kama aina fulani ya uchochezi. Hii katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano it is not allowed. So I don't want you to speak like this but I like what you talks. Ndio alivyoniambia kamanda wangu, afisa upelelezi wote nao namba zao za simu. Yaani nimeenda pale sijaguswa, sijateswa, sijafanywa nini. Nimehifadhiwa mpaka mechi iishe na wameniambia. Na walichoniahidi ndio hicho hicho. Bwana tunakuhifadhi mpaka mechi ishe. Kwanza kwa ajili ya usalama wako na usalama wa viongozi wa nini? Wa Simba na vile vile usalama wa taifa. Kwa hiyo tutakuweka mechi kisha tunafanya na kutoa. Na wamefanya vile vile. Nimekunywa chai, nimekula mchana, nimekula usiku. Story nini kama kawaida fresh. Shida yoyote nikiomba nafanya nini? Natekelezewa. Yaani sikunyanyasika. Umeelewa?
Ukunyasika kwa fresh kabisa.
Lakini kikubwa watu wa Simba tukisema tulizike na lile kombe la jana tutajidanganya. Yaani hawa wametufanyia hivi.
Yaani kilichotokea jana kile ashumu kama siku ya sikukuu. Wewe una familia, watoto wako siku ya Christmas ukiwapikia pilau na kushawanunulia nguo wanafanya, si wanafurahi sana.
Wanafurahi sana.
Wanafikiria kama nyuma huko walikuwa wanakuwa wanashindana njaa sometime hela hakuna, wanakula ugali na dagaa.
Hawawezi.
Wanajua kila siku watakula pilau. Sasa mashabiki wa Simba tusiwe huko. Ile jana ni sikukuu, sikukuu kila mtu anakula. Mwanamke achaguliwi siku ya nini? Siku ya harusi au siku ya nini ya sherehe. Kila mwanamke huwa anajilemba, anajipaka makeup nini. Kwa mfano kama wanawake wa Bongo Movie. Usije ukamwangalia kwenye TV ukasema chuma ndo hichi. Umeelewa? Pale wana makeup, wana nini, makopo wameyafanya nini, wanajilemba. Mvizie ametoka kuamka, mvizie yuko uraiani anaishi maisha ya kawaida, ndio chagua mchumba, ndio utapata mchumba aliyekuwa sahihi. Lakini siku ya sikukuu ndio ile kama jana ile. Jana pale Sumona watu wote kila kitu kimekuwa, kila mtu anaongea lake, hey, tumeshachukua ubingwa. Wewe ubingwa unacheza mechi mbili shekhe. Tunasifia ndio timu yetu jana imepambana. Sawa, lile kombe tumekuwa wazalendo. Sawa, tofauti na wenzetu, wenzetu si wazalendo, si wazalendo, tumeitwa kwenye mashindano yale, tumeenda, ile ni sherehe. Tumeenda kule tumepambana na Azam. Umeelewa bwana? Tumemfunga, timu imejituma. Yaani hapa ndo viongozi wa Simba wapate lesson na mashabiki wa Simba wapate lesson. Simba hii imekutana na Azam kule, tumesawazisha kule tena goli la Chama la faulo dakika za mwishoni.
Dakika za mwishoni kwa
Lakini Simba hii imekuja tena na Azam, tumemfunga na tumempigia mpira mwingi, watu wamejituma. Sasa jiulize kuna nini hapa? Umeelewa? Sio Simba hii sio mbovu, tatizo utawala tu, jitathmini. Jana umeona uongozi wote uko wapi? Si ulikuwa hapo juu? Mangungu yuko juu, Try Again yuko juu, sio? Wa viongozi wote wako juu pale. Umeelewa? Timu imecheza katika morali hali ya juu, commitment imekuwa kubwa. Wameenda na vile vitu vyangu vitatu. Space, time and what? And commitment.
space time.
Umeelewa? Hey, commitment, wachezaji wamejituma sana jana. Kwa nini? Viongozi wapo juu, mabosi wale ndio mtu unamlipa mshahara. Lakini leo tunacheza ligi, viongozi hawapo. Yupo nani? Ahmed Ally tu bla zangu anahangaika maskini ya Mungu. Mimi mpaka namuonea huruma. Sio siri. Na nimempa big up. Jana mimi nampa big up sana. Ndio kombe lake la kwanza nadhani analipata Ahmed Ally tangu ameingia Simba.
Tangu ameingia Simba.
Na ndio maana unaona jana kafurahi jana. Maskini ya Mungu. Lakini tunampa big up. Umeelewa, tunampa big up Ahmed Ally. Anapambana, anaipambania timu na asituchukie. Sisi tunaporekebisha timu, yeye aongee vitu vingine, asituingie sisi, atuache. Sisi tunamrahisishia yeye kazi. Simba inapokuwa nzuri, Ahmed Ally wewe ndio utakula vizuri, yeye atakula vizuri. Utafanya hamasa vizuri. Itafikia kipindi Simba hamasa unafanyia ofisini. Una haja ya kumuita mtu wa Simba kumpigia pigia kelele mtaani, hamna. Unakaa ofisini unaita maiki zako kwenye AC, unaongea tu. Umeelewa jamani, tarehe ya mechi tarehe fulani tunacheza na nini? Na Power Dynamo. Watu wanakuja uwanjani, wana uhakika timu yao inafanya nini? Inafanya vizuri.
Inafanya vizuri.
Lakini leo mtu hana uhakika nini kinachoenda kutokea huo taifa. Ndio matokeo yake lazima mbuze. Mfano haya kama sasa hivi. Mfano Ashumu ingekuwa kuna mechi ya kimataifa inachezwa, alafu Simba ishacheza mechi 7, tumeshinda mechi hivi, unamleta nani uwanjani?
Sasa hivi. Moja. Hamna.
Umeelewa? Ndio lazima sasa uanze kupita mitaani, woyo woyo woyo, na kispika upate kuuza tiketi. Lakini Simba kipindi kile ilivyokuwa nzuri, Haji Manara kufanya kazi kwa kutumia nani, kutembea wala kupiga hamasa kwenye matawi hadi tawi. Hapo kikubwa nguvu ya matawi, wanachama wenzangu na mashabiki nawaambia, nguvu ya matawi tuirudishe. Wale viongozi wa matawi kama wanatusikia, wanatakiwa waitishe vikao vya matawi, watu tukae tudiscuss, nguvu ya matawi irudi. Kuna vitu vingine hao uongozi tunaweza tukawa tunawalaumu tunawaonea, lakini kuna kazi zingine zinatakiwa zifanywe na viongozi wa matawi. Umeelewa? Timu leo angalia wale wachezaji wale umewaona. Yule Mangungu msomi, Try Again msomi, wale kuna vitu vingine wenzio wale hawavijui na hawavihitaji. Na hata kama wanavijua unaona aibu. Mtu kishakuwa msomi tayari kuna vitu vingine vya visomo visomo hivi, mambo ya shiriki shiriki wale wana nyingi wanavikwepa kwepa haya mambo ya tradition wanakwepa. Sasa hivi vinatakiwa tuvifanye sisi tusiosoma huku mtaani. Tunaitana nguvu ya matawi. Kama Dar es Salaam tumeamua matawi yote yanapigiwa simu mikoani huko, media zipo, changeni michangoni, tunakusanya, tunawaomba uongozi, tunapigia kisomo timu yetu ile. Wachezaji wale wanapigwa visomo, wachezaji wamefungwa. Hakuna mchezaji asiyolijua goli. Onana leo alijui goli, leo Onana eti alijui goli. Saido alijui goli. Saido amecheza Ufaransa, amecheza Belgium, amecheza kacheza na Di Maria. Saido, eti Saido leo goli alioni.
Kuna namna hapo.
Umeelewa? Hapa kuna shida. Mpira sasa hivi umeingia kwenye uhasama, sio ushabiki, ni uhasama na uadui.
Watu sasa hivi wanaharibiana timu ili kushusha brand ya fulani, brand yake kibiashara ikue. Umeelewa?